Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
1, 2, 3. Anasemaje? Watawatumikia watu wale, nao watateswa kwa miaka 400. Ehe. Hata taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Hapa taifa la Israeli halijazaliwa. Maana mind you, hapa Abrahamu hajapata hata mtoto, ambaye Isaka alizaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12 ambao ndio taifa. Ila Mungu anaanza kuongea tena, Mungu taifa. Maana utasema unajua Israeli walimuasi Bwana. Hakuna mahali walipomuasi Bwana. Kwa nini walienda utumwani walimuasi Bwana? Hamna. Hapa wamemuasi Bwana. Mungu anatabiri. Wamemuasi wapi? Hawajazaliwa, hawapo, ila Mungu anasema wataenda. Kufanya nini? Kwenda kupata exposure. Wamemuasi Bwana wapi? Wapi? Nionyesheni. Hawajazaliwa, hawapo. Isaka hayupo. Alafu wanasema wataenda watawatumikia. Kwa nini? Mpaka wakati huo tunaongea, by that time super power duniani ni Misri. Na Mungu anajua anataka kutengeneza taifa kubwa. Kwa hiyo hao wataenda wapi? Misri. Naona super power ya wakati huo ilikuwa Afrika. Mimi ninaiona Afrika inainuka tena katika jina la Yesu. Afrika inainuka tena. Na ndio maana Mungu ameanza kuleta wahubiri wa aina hii, ambao kama tunaongea mambo ya kuchanganyikiwa hivi, lakini tunajua yatakuja kutokea. Maana kama Misri iliwahi kumshika mpaka Yesu, ikamficha Yesu, ikamuakomodate Yesu, na Yesu akakaa Misri, akafichwa, akanywa maji ya Misri, ambayo mimi huwa nahubiri nasema ninaamini Yesu ana uhusiano na Tanzania, maana alikunywa maji ya ziwa Victoria. Twende darasani. Ikiwa alienda Misri, maana yake Yesu alioga, alikunywa maji ya mto Naili, ambao mto Naili unatiririsha maji yake yanatokea kwenye ziwa Victoria. So it has to tell you, alikunywa tu maji ya ziwa Victoria, lakini alikuwa yakiwa yamefika. Yesu, Tanzania tunakupenda. Hiyo una uhuru wa kuiacha au kuichukua. Haijaandikwa kwenye neno la Bwana hiyo. Hiyo ni Pastor Fred Msungu amekwambia. Lakini we akili yako, common sense, si unajua hicho anachokwambia ni kweli? Kwani unafikiri huu ziwa Victoria ni la leo? Hiyo nimekupa mimi, ndio maana naamini hili Tanzania Mungu ameliweka. Hatuwezi kumnywesha Mwokozi maji alafu si tukakosa wa kutunywesha maji katika jina la Yesu. Inuka uangaze Tanzania, kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia Tanzania nchi yangu. Akaenda, anasema baadaye watatoka na mali nyingi. Kwa nini Mungu anaanza kutabiri hao watu waende? Mungu anajua anataka kutengeneza taifa, na taifa analotaka kulitengeneza sio la kinyonge. Na kama sio la kinyonge, lazima liende likachukue mifumo, likapate exposure, likija. Na ndio maana Biblia inakwambia, na ndio maana hekima za kidunia pia ni vizuri ukaelewa, za kimifumo. Haupati neema ya watu usiowatumikia. Hata taifa lile watakalolitumikia. Hivi unajua Wamisri wakaanza kuwapa Waisraeli kufanya kazi. Kwa sababu kumbuka hata jinsi walivyoenda. Unajua tunasema walimwasi Bwana. Mimi nikuonyeshe. Okay, baadaye taifa likafanyaje? Likazaliwa. Kutokea kwa nani? Kwa Yakobo. Nakumbuka wakati wametokea kwa Yakobo bado sio wengi, kwa sababu Yakobo na watoto wake wale 12. Kuna mchezo ukatengenezwa Yusufu.
Mungu akaona angalau huyu dogo ana akili kuliko ndugu zake. Akauzwa. Alipouzwa, kwa nini asiuzwe kwenda Syria? Akauzwa, Mungu akamdirect, huyu wewe utaenda wapi? Misri. Akaingia Misri, akaanza kuwa kwanza houseboy, anatolewa kwanza ushamba. Maana hao kina Ibrahimu walikuwa na hela, walikuwa ni matajiri wa mifugo, lakini hawana kitu walichowahi kujenga, walikuwa wanajenga tu mahema. Wanahama na mahema, wafugaji hawa wanahama tu na mahema, hakuna kitu wanajua kujenga hawa. Naona Wamasai wanacheka hapa. Si kama unanielewa eh? Kwa hiyo Mungu akampeleka akawa houseboy. Akaangalia, alafu sio tu houseboy kwenye nyumba yoyote. Manake kuna kiwango cha hekima Yusufu alikuwa nacho ambacho kinamkatalia kufanya kazi kama msaidizi wa ndani kwenye nyumba yoyote. Anaenda ikulu. Kwa nini Mungu anampeleka kwenye nyumba ya mmoja ya wasaidizi wa mfalme akafanye? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka akili ya Yusufu iwe exposed. Anajua huyu naenda naye mbali, lakini huyu ametoka kukaa kwenye mahema. Ngoja angalau akae hapa kama msaidizi, ajue watu wanakulaje, wanapikaje, wanapika nini, wanafanya, azoee hata harufu. Anakaa pale, Mungu akaona dogo anaanza kurelax, akampiga prison. Akachapwa prison. Akili ikamrudi kule prison, akaenda ay. Alipoenda prison, akaenda akaanza kutafsiria watu ndoto. Kakipaji kake, ana kakipaji kakutafsiri ndoto. Watu wakaona mbona huyu ndugu akitafsiri waga tunatoboa. Ikabidi wakashikamana naye. Akamwambia bwana, ukienda usinisahau. Lakini yule alipoenda akamsahau. Kwa nini? Kiwango cha hekima cha Yusufu bado kilikuwa hakijatosha kutoka gerezani kuingia ikulu. Alafu Yusufu, nitakuja kukuonyesha maandiko, alipokuja kukaa sasa ameiva na wakati umefika, Mungu wa Jehova akamuotesha ndoto Farao. Farao hilo ni lidude, yani alimjui Mungu, yani alimjui Mungu, alijaokoka. Alafu Mungu akamuonyesha ndoto mtu ambaye hajaokoka. Alafu tafsiri ya ndoto akaweka kwa mtu aliyeokoka, Yusufu. Farao kaota, akaota. Japokuwa na unajua Misri kulikuwa kuna hekima in a way. Misri walikuwa na wachawi wao wa kung'amua vitu, na hao wachawi walikuwa king'amua vitu, ni kweli vinakuwa hivyo hivyo, ila hii Mungu haya, mwenye hekima ambaye yeye ndiyo hekima itokayo juu, akaizima hekima ya kimifumo kwa muda, akaizima hekima ya kibinadamu kwa muda, ili hekima ya Mungu iende ikatawale. Akasema hawa ngoja nikwambie kwa taarifa yako, Farao alikuwa anaweza kuota ndoto na watu wake wakatumia mifumo yao, hekima yao, zile hekima za kishetani, za kichawi. Kwani Musa alifanyaje? Musa si aliwahi kwenda na fimbo akatupa inageuka nyoka. Hiyo inaitwa hekima itokayo juu. Na wao wakaja na hekima za kishetani wakatupa na wenyewe, ngoma ikageuka kuwa nyota. Tuongee sasa lugha inayofuata. Lakini wakashindwa kuelewa hekima itokayo juu inazidi hekima hizi nyingine. Ile nyoka, fimbo ya Musa ikainuka ikazimeza zile fimbo, zile nyoka zingine. Maana yake hekima ya Mungu inaweza kuinuka juu ya hekima za kibinadamu, ikameza hekima za kibinadamu. Pokea, watafananisha, lakini tunacho original, sisi tunacho. Watafananisha na hekima zetu. Hekima za kidunia ndio zitafanya kazi kwa muda, lakini mtu anayejitambua akitokea akaja na fimbo yake akaitupa chini, wakatupa chini, nyoka ikageuka. Nyoka wetu anaweza kumeza nyoka wa mifumo ya kibinadamu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Fimbo yako itameza hekima za fimbo za kibinadamu. Ukiingia kwenye ile ofisi katika jina la Yesu, fimbo yako itameza hekima ya fimbo za kibinadamu. Nani anaelewa aseme amen.
Yusufu anaenda, alafu ili Mungu kumuonyesha kwamba Farao kuna kitu kinaitwa hekima itokayo juu. Yusufu anaenda kabisa, anasema sio mimi ila Mungu atana. Alafu anaenda anang'amua ile kodi. Alafu ona Farao anaposema, manake Farao it has to tell you alikuwa na akili. Anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya miungu inakaa juu yake? Maana yake anajua hii sio akili ya kibinadamu, huyu kuna kitu anajua mimi sijui. Mmoja kati ya kitu kitakuonyesha una hekima ni kutambua nguvu ya mtu aliyenayo ambayo wewe hauna. Alafu Yusufu anapewa nchi.
Anapewa na lipete, anapewa na muhuri. Maana yake anasema, yani Farao anamwambia nini? Nikitoka mimi, yani wewe niachie tu kiti changu, nikitoka mimi ndio wewe. Alafu njaa inakuja. Alafu Mungu anamtumia mlokole ambaye tayari ameshaijua mifumo, ameelevuka, ndio anatoa plani kwa ajili ya kuweka. Wakati ule wa Misri, wakati wa Ibrahimu, hayaka walitoa equation ya chakula wenyewe bila kutegemea mtu mwingine. Lakini kumbe Bwana alikuwa anatafuta mtu, na sasa amempata mtu, ni Yusufu, kutokea kwenye ukoo wa mtu wake Ibrahimu ambaye alikuwa amemwandaa. Amekuja huku Ibrahimu kutokea kwenye tumbo la Yakobo. Yusufu sasa ndio anatengeneza master plan ya chakula kwa miaka 7 mingine. Mimi naona kuna mtu hapa katika jina la Yesu, unaingia kwenye mifumo, unaingia kwenye mifumo, unaingia kwenye mifumo, na kwenye zamu hii Mungu anakupa wewe neema ya kuja na majibu ambayo watu wengine hawakuwahi kuja nayo kwenye nchi katika jina la Yesu. Ninaona kuna maandiko yanaandikwa na watu hapa ambayo hayo maandiko yatageuza uchumi wa nchi hii, watageuza uchumi wa Afrika Mashariki. Kuna proposal zitaandikwa na watoto wa Sayuni ambazo hizo zitageuza mifumo ya kibiashara, mifumo ya kisheria, mifumo ya kisiasa. Kuna vitu vitaandikwa ambavyo vitafanya mambo yasiyowezekana yawezekane kwenye nchi. Yale mambo tuliolia kwa muda mrefu ya kwamba hatuoni yakitokea, ninaona kuna kina Yusufu wanainuka wakiwa na hekima ya Mungu ambao watapewa neema ya kuingia kwenye mifumo. Utaingiaje sijui, lakini utaingia kwenye mfumo na Bwana atakupa neema katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, na kuna vitu vitatokea kupitia maisha yako. Kama ni wewe sema amen. Hebu weka mkono kichwani dakika moja tu, sema Bwana Yesu, napokea neema hii katika jina lako. Ukiweza kusimama simama, sema Bwana Yesu, napokea neema hii katika jina lako. Amen. Nisubiri ukiwa umesimama hivyo hivyo nimalize ibada. Yusufu anaingia, ona, anaenda kwenye ule mfumo, anaingia, anabadilisha vitu. Baadaye taifa lake, njaa inatokea, watu wa nyumbani kwake wanakimbilia pale kwenda kufuata chakula, wasijue mtunzaji wa chakula ni ndugu yao. Wanaingia, baadaye wanazaliana, wanakuwa wengi. Na Biblia inasema akatokea Farao asiyemjua Yusufu, na ndio hapo sasa wana wa Israeli wakajikuta wako utumwani. Lakini ona walichokuwa nakifanya utumwani, wakaanza kufanya kazi ambazo zilikuwa zinafanywa na Wamisri. Kwa taarifa yako, yale mapiramidi yamejengwa na Waisraeli, ambayo teknolojia sio ya kwao, teknolojia ni ya Wamisri, lakini wao wanatumwa wanajenga. Kumbe wanapofanya hivyo wanachukua teknolojia ya watu wanaondoka nayo. Na siku walioondoka, ndio maana Mungu aliwaambia mtakapoondoka hamtaondoka mikono mitupu, kwa sababu mmevifanyia kazi. Ninatabiri juu ya maisha ya mtu fulani katika jina la mamlaka la Yesu Kristo ya kwamba hautatoka mikono mitupu kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo mifumo hautatoka. Ninatabika ashaya kabaya kwenye taifa la Tanzania, hatutatoka mikono mitupu kwenye taifa hili. Madini Mungu aliyotupa, madhahabu Mungu aliyotupa, gesi Mungu aliyotupa, fedha Mungu aliyotupa, hatutatoka mikono mitupu. Na Biblia inasema, nisikilize, inasema kitu gani? Baadaye wanapoondoka, wakaondoka na fedha nyingi, wakaondoka na dhahabu nyingi, wakaondoka na ng'ombe wengi. Lakini kuna kitu kwenye somo langu nayokiona, wakaondoka na hekima nyingi. Na kutoka siku ambayo walitoka Misri na ile hekima, mpaka leo alipo taifa duniani linaweza kuigusa Israeli kwa hekima mpaka leo. Lakini hekima hiyo ilitokea Misri. Ngoja nikwambie mwanangu, wewe umekaa kwenye huo mfumo, ni kweli hauko comfortable sana, ni kweli vitu sio rafiki sana. Mungu amekupeleka hapo, kuna kitu kikubwa anataka ufanye, unaenda kuchukua hekima katika jina la Yesu. Shadaba ya kama ya nabas. Wakaenda wakatoka, na ndio leo taifa Israeli ni kama mkoa wa Songea tu, taifa zima kama mkoa wa Songea. Lakini unapoongelea kilimo cha umwagiliaji, wao ndio wanaongoza, lakini wanaongoza kwa kilimo wakiwa wako jangwani. Akili za mifumo ya kidunia walizozichukua Misri. Mwaka 1948 mataifa Karibu saba ya Kiarabu yakajipanga kupigana na taifa moja linaitwa Israeli, Misri ikiwemo ndani yake. Na rais wa Misri wakati huo akasema ya kwamba tuna mpango wa kuigeuza Israeli kuwa damu, hakutakuwa na mchanga, damu itatapakaa juu ya ardhi ya Israeli. Asijue tayari kwenye ulimwengu wa roho kuna hekima ilishachukuliwa tayari, kuna vitu vilishakuwa robbed tayari. Wakaingia kwenye ile vita, na kilichotokea mataifa saba dhidi ya taifa moja, wakashindwa kupiga taifa moja, kwa sababu Mungu aliwapeleka wakaenda, wakatumika, wakafanya, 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 lakini walipotoka hawakutoka bure, walitoka na hekima.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.